Jehovah is.
Sasa tufanye nini ili kwamba ahadi za Mungu zitimie katikati ya mazingira magumu? Jambo la kwanza unapaswa kufanya ili ahadi ya Mungu itimie, endelea kusikiliza maelekezo ya kimungu. Usihamishe mtazamo juu ya yale Mungu amekwambia. Kwa kuwa Mungu amekwambia tafanya hiki, pamoja na kwamba mazingira ni magumu, jilinde sana kupoteza, jilinde sana kupoteza uelekeo, jilinde kusikiliza sauti zingine, jilinde kusikiliza maelekezo mengine. Endelea mbele.
Amina.
Usimwogope Farao na jeshi lake, wala bahari ya Shamu isikufanye kuhamisha focus yako, isikufanye kuhamisha mtazamo wako. Mungu aliyekupa hiyo ahadi sio mwanadamu. Umepewa na Mungu hiyo ahadi. Hakuna mapepo, hakuna mashetani, hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna mazingira magumu yanayoweza kupokonya hicho ambacho Mungu amekisema kwako.
Amina.
Nikwambie ukweli, kama Mungu amesema ni mwaka wa udhihirisho wa baraka za Mungu, shetani asikudanganye akaanza kukutazamisha picha zingine, akaanza kukusikilizisha sauti zingine, akaanza kukwambia badilisha uelekeo.
Amina.
Usikubali, kwa sababu shetani anachofanya mara nyingi anataka tupoteze focus, tupoteze kuelekea, kuendelea mbele. Anakuinulia vitu vitakavyokufanya uzubae, uchengeshe macho, uangalie pembeni. Endelea kusikiliza maelekezo ya kimungu. Wakati mazingira ni magumu, jitahidi kufunga sauti zingine. Endelea kumsikiliza Mungu, maana Biblia inasema yeye ni Mungu anayekufundisha ili mwisho wa siku ufanye nini? Upate faida. Nami ninaomba asiwepo mtu atakayepoteza focus katikati yetu.
Amina.
Usije ukapoteza uelekeo wako ndani ya mwaka huu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze dira, kwa sababu ukipita njia nyingine, nikuhakikishie utatumia nguvu nyingi na matokeo yatakuwa madogo. Ukifuata njia ambayo Mungu anakuelekeza utapata matokeo makubwa, hata kama muda unaweza ukasogea ukavuta kidogo. Vumilia, vumilia, kwa sababu mwisho wa siku utapata matokeo ambayo hujawahi kuwa. Jambo la pili, epuka kuwa na imani haba. Hakuna Mkristo asiyesema kwamba anayo imani. Hakuna Mkristo asiyesema kwamba anayo imani. Na wakati mwingine wote tunadhani tunamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali tunachenga, kuna mahali tunachengana na Mungu kwa kitu kinachoitwa imani haba. Tukio la kwanza ambalo linadhihirisha uhaba wa imani ni tukio linalo pale unapokuwa una hofu ya kesho. Pale maisha yako yanapokuwa yametawaliwa na hofu ya kesho, huo ni udhihirisho wa imani haba katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni rahisi sana kusema oh, nina imani kwa Mungu, nina imani kwa Mungu, nina imani kwa Mungu. Lakini kupima kipimo cha imani yako, njia mojawapo ya kupima uhaba wa imani ndani yako ni kuangalia aina ya maisha unayoyaishi. Na tukasema kwamba maisha yaliyotawaliwa na hofu ya kesho, hayo ni maisha yanayodhihirisha sana uhaba wa imani ndani ya mtu, hata kama atakuwa anamsema Yesu. Ndani ya kanisa wengi wamepoteza uwezo wa kuishi katika present yao, katika sasa hivi ya kwao. Wengi wanaishi maisha ya jana na wengi wanaishi maisha ya kesho. Wengi wanaishi kwenye kesho kuliko kuishi kwenye leo. Wengi sana wameteswa na kesho ambayo haijafika ndani ya leo, na wengine wanaishi maisha ya jana. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wamedumu katika jana, anajipima kwenye makosa ya jana, amebeba aliyofanyiwa jana, maudhi aliyofanyiwa jana. Jana inaua leo, yuko kwenye leo lakini anawaza.
Achilia ya jana kwenye leo. Leo inakufa kwa sababu ya mambo ya jana, na kwa namna, kwa sababu leo imekufa, inaanza kuua na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaishi hajafika kesho, lakini ameshakata tamaa ya kesho. Haleluya! Ameshaogopa kesho. Maisha ya kesho yamekuwa magumu kwa kiwango kikubwa, hata kabla hajaingia kwenye kesho. Na wengine wamebadilika hata tabia kwa sababu ya kesho. Haleluya! Wengi wameua utu wao kwa sababu ya kesho. Tutakula nini? Tutavaa nini? Tutafanya nini? Hasa kipindi hiki cha korona ndio kabisa. Haleluya! Ndio kabisa, wengi wamepoteza kesho. Haleluya! Wengi wamepoteza hata ile hali ya utu waliokuwa nao, anajitunzia na sasa kwa ajili ya kesho. Tutavaa nini? Tutakula nini? Maisha ya kesho yametesa watu wengi. Kwa hiyo mtu haishi kwenye siku yake ya leo, anaishi kwenye jana aliyofanyiwa, lakini bado anaishi kwenye kesho ambayo hajafika. Uhaba wa imani, kipimo cha uhaba wa imani, namna unavyoitazama kesho, ni kwa kiwango kipi kesho imekutia hofu? Ni kwa kiwango kipi kesho imekuogopesha? Panga maisha ya kesho ni vizuri, lakini kuna watu wanadhani wanafananisha hofu ya kesho na mipango ya kesho, na watu wanadhani wanapanga, kumbe wanaogopa. Dhihirisho wa imani haba, kuteswa na kesho. Matokeo ya kuishi kwako sio nguvu zako. Nguvu zako sio sababu ya kuishi kwako. Kwa nini uko tayari umpoteze Mungu usipoteze hiyo kazi? Ni kudhani kwamba ni ile kudanganyika, unadhani unaishi kwa ajili ya hiyo kazi, unaishi kwa ajili ya hicho kipato, unaishi kwa ajili ya hicho. Lakini nikwambie, Biblia imesema hakuna awezaye kuongeza kimo hata siku moja. Kwa kiwango kipi umepoteza kuishi kwenye siku yako ya leo, unaishi kwenye kesho na jana yako? Wengi wameua kesho yao leo. Leo imeua kesho ya wengi kwa kuishi ndani ya jana, na jana inawatengenezea, kwa sababu hajapata nafasi ya kuishi kwenye leo, kesho inakufa. Funika macho yako.
Is